Basi sawa, tunaungana time nyingine tena kwenye taarifa za kimichezo, ikiwa tumeweza kutazama mengi ambayo yamewahi kuchukua nafasi kunako masuala ya kimichezo. Kumekuwa na vuguvugu baada ya pambano la watani wa jadi kuhusiana na Aishi Salum Manula, goalkeeper nambari 1 wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye pia hajapata nafasi ya kusafiri na timu kuelekea kule Pemba, nazungumzia Zanzibar kwenye kombe la Mapinduzi. Baada ya hapo amesafiri Beno Kakolanya na Salum Juma, ambako ndio waliosafiri na timu kama magolikipa kwenda kupambana ama kuona namna gani ya kuweza kupambana katika kombe hilo la Mapinduzi. Niliwahi kusema mara kadhaa namna ambavyo wapenda mpira wa Tanzania wengi tulivyo wanafiki, tunavyovutiwa na kukurupuka katika mambo mengi tusiyoyajua. Nimewahi pia kueleza namna mashabiki wengi wa soka tulivyo na tabia ya kuwa wafuata mkumbo wa soka hapa nchini kwa kuwahukumu watu katika makosa ambayo tumesikia, hatujachunguza wala kufanya angalau uchunguzi kidogo baada ya kusikia, lakini mwisho wa siku tunahukumu. Huenda anayasema ana jazba au anayasema ana chuki binafsi na mchezaji anayemsema, basi limradi tu naye anaingia katika mkumu wa fuata bendera, upepo kushikilia bango. Nasema hivi wazi kuwa wale wale wanaolia leo na kipa wa Simba Aishi Salum Manula anapaswa kuondolewa, wangependa kuona anayedaka ni Beno Kakolanya, na kigezo eti kuwa Manula kafungwa mabao mawili dhidi ya Yanga. Kati ya wanaosema huku anayedhubutu kueleza kiufundi na kuridhisha kuwa kweli makosa makubwa ya Manula ambayo yanahitaji hukumu, hakuna anayelalamika kuhusiana na aliyepokonywa mpira mguuni kabla ya Mapinduzi Balama kuondoka nao, akionyesha alikuwa akitaka kupiga pasi lakini akaachia mkwaju mkali ambao hakuna aliyetarajia kulingana sehemu ama kulingana na sehemu aliyokuwepo, lakini pia hata muonekano wa umbo lake. Pamoja na hivyo, anayesema kuwa Beno Kakolanya adake ana uhakika angeweza kuokoa shuti hilo. Jaribu kutuliza akili, rudi mchomo huo matata Mapinduzi Mabalama na namna Manula alivyokwenda, sema tuone kama kweli ni kosa lake. Vizuri kufanya uchunguzi kabla ya kulalama tu kwa jazba. Manula alifanya kazi yake vizuri, nimejiridhisha. Rudia ile video uone uhalisia, acha miemko. Kwa kuwa tu umesikia kuwa, ukumbuke Manula ni kipa na si ndege mwenye mabawa. Alipokwenda mpira mara chache kipa kutokea kuokoa inategemea aina ya mpira uliokwenda na position iliyopo. Punguzeni lawama tu bila kusifia. Bao la pili Manula kufungwa na beki wake nahodha wake Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala, ambaye alikuwa anatarajia kuokoa kwa kuwa Mohamed Issa Banka alimsukuma kwa nyuma, ikiwa ni vigumu kwake kuwa na direction nzuri ya kuupiga ule mpira. Wakati anasukumwa Zimbwe akawa amepoteza uelekeo, hivyo mpira ukaenda upande wa Manula ambaye alikuwa kama ameshtukiza, alijaribu kuokoa ukamzidi kasi. Unalaumu aliyejaribu kuokoa wakati beki wake akimfunga? Ingekuwa lawama basi anayejifunga, lakini katika mpira watu tunaamini kuwa alikuwa akijaribu kuokoa. Bahati mbaya tunachoweza mpira ama tunaocheza mpira tunasema bad luck. Sasa iweje aliyejaribu kutafuta kosa ama kufuta kosa, aliyejifunga anaonekana ndiye mwenye makosa makubwa zaidi? Kama anayejifunga nimeona ni bad luck, vipi aliyejaribu kufuta kosa la mwenzake likashindikana ndiye anayeonekana alikosea sana? Kipa hujiandaa sana anapoona mpira uko kwa mpinzani, ingawa 100% ataokoa, lakini atakapotokea mpira uko upande wao huamini ni salama. Bila shaka Manula alijua Zimbwe anaokoa, naye anatengeneza position ya kuangalia kama kuna mpira utakaorudi tena aokoe, lakini anashtukiza tayari Zimbwe amepiga kichwa cha chini cha kushindilia.
Mpira unakuwa kwake kwa kasi. Inawezekana Manula akawa na makosa kama mchezaji, lakini hastahili adhabu mnayotaka kumpa. Na mkumbuke mlifanya hivi kwa Kaseja, mkalazimisha kuisha, mkafanya aonekane mzee. Sasa mmeanza kwa Manula. Kawaida sisi wa Tanzania hatupendi kuambiana ukweli, hatupendi kuwaona watu fulani waking'ara kwa muda mrefu. Sasa Kaseja anawastua wengi sana wenu, ingawa nimejikausha tu na wengine wamekuwa mstari wa mbele kumsifia kama vile hamkushiriki kumzeesha kwa lazima. Itakuwa vizuri mkajipambanua mapema ili siku moja Manula akiwa shujaa wa Simba na taifa, basi tuwakumbushe kwa majina na kuwanyoshea. Mihemko yenu haina faida. Makocha wa Simba wanajua wapi wanamhitaji Manula, wapi wanamhitaji Kakolanya, na ndiyo maana leo yupo Simba. Msiwashinikize wakaifanya kazi yao kwa matakwa ya mashabiki badala ya weledi wa kazi yao. Acheni mihemko, acheni kulia msioyajua. Mkiachiwa hivi kesho mtasema Simba imemsajili Farouk Shikalo kisa akaokoa sana dhidi ya Simba. Halafu hilo ni moja kati ya kosa kubwa ambalo ligi yetu ya Tanzania imekuwa ikilipata, lakini pia kuwapoteza baadhi ya mashujaa wa taifa hili. Hivi unaikumbuka vizuri Juma K Juma, Juma Kaseja, ambaye naye walimchukulia kama pazia na sasa amegeuka kuwa shujaa wa taifa hili adhimu kabisa la Tanzania na anayetegemewa katika timu yetu ya taifa ya Tanzania. Mmoja kati ya mashujaa waliopotezwa katika ramani ya soka la Tanzania taratibu, na urejeo wake ukawa mgumu, wengi wakitamani kushuhudia namna ambavyo Manula naye anatamani kupotezwa na baadhi ya watu wachache ambao wamekuwa na soka la kishabiki na si ushabiki mzuri, ni ushabiki wa kinanzi ambao mara kadhaa umekuwa hauna faida kwa soka letu, kwani mtazamo wa kina wa kuona kwa namna gani mpotevu Juma K Juma alivyopotezwa na namna ambavyo kumekuwepo na uwezekano wa kupotea kwa Aishi Salum Manula, ambaye anatajwa kuwa miongoni mwa watu waliozungumzwa sana baada ya pambano la Kariakoo Derby, na watu wakijiamini kwamba huenda angekuwa mkombozi katika pambano lile, wengi wakidai ndiye aliyegeuka kuwa Pilato na msaliti alilimaliza pambano mapema kwa kushindwa kuokoa michomo kadhaa ambayo ndiyo iliyotajwa kuwa michomo ambayo mara kadhaa wengi waliamini ndiye aliwapishanisha ama kusababisha Manula kugeuka kuwa msalaba mkubwa pamoja na refarii. Kati ya watu waliozungumzwa sana baada ya pambano lile la derby Kariakoo kati ya Simba na Young Africans, Simba wakiwa wenyeji, amekuwa ni Aishi Salum Manula pamoja na mwamuzi Jonesia Rukyaa. Ikumbukwe kunako pambano la Februari 16 ilikuwa ni pambano la mwisho la Yanga kuifunga Simba. Mwamuzi wa kati alikuwa Jonesia Rukyaa, huyu alichezesha pambano la juzi, aliondoka uwanjani huku mashabiki wa Young Africans wakishangilia, wale wa Simba wakiwa wamenuna. Alimpa kadi ya pili ya njano kisha nyekundu beki wa kati wa Simba Abdi Banda katika dakika 25 ya mchezo. Simba lalamika, moja kati ya malalamiko makubwa yalikuwa ni ya kijinga kiasi kwamba mwamuzi anampa vipi mchezaji kadi nyekundu katika dakika za mwanzoni mwa pambano la watani wa jadi. Simba waliondoka uwanjani wakiwa wamemnunia Jonesia, lakini juzi ilikuwa zamu ya Young Africans waliondoka uwanjani wakiwa wamemnunia dhidi ya Jonesia, ambako Young Africans wakishangilia sana kupata sare ya kibabe, lakini hawakuwa na furaha ya penati ya Simba. Marudio yanaonyesha kuwa Kevin Yondan akiwa anamvuta mkono Meddie Kagere nje ya box, alafu baadaye Nyoranda akaangukia ndani ya box. Jonesia akasimama imara na kuonyesha penati ya wachezaji wa Yanga wakilalamikia sana. Kilichokipenda kwa wachezaji wa Yanga ni kwamba namna ambavyo alikwenda kulalamikia mtu anayepaswa kulaumiwa zaidi, mwamuzi wa pembeni huyo akisaidiana na Jonesia. Unaweza kumlaumu Jonesia Rukyaa, lakini mwamuzi wa pembeni ndiye ambaye alipaswa kuchunguza ama kuangalia mstari anapaswa kuwa na kuchunga watu wa mwisho waliposimama. Jonesia alikuwa nyuma ya Kevin Patrick Yondan pamoja na Meddie Kagere.
Hakuona vyema kwa sababu tukio lile lilikuwa limetokea huku akiwa amesimama nyuma yao. Mpira ulikuwa mrefu ulipigwa ghafla. Mwamuzi msaidizi apaswa kusimama sehemu ambayo amesimama mchezaji wa mwisho uwanjani. Kitu ambacho mashabiki wengi ya Yanga wakifahamu ni kwamba huenda penalti iliwasaidia zaidi wao. Kama mwamuzi angeamua foul iende nje ya box, ina maana Kevin angepewa kadi nyekundu kwa kumzuia mtu aliyekuwa anakwenda kufunga. Huenda Simba wangepoteza mpira wa foul, lakini kipindi cha kirefu Young Africans wangecheza pungufu. Utaamua mwenyewe faida ilikuwa wapi zaidi ya Yanga kufungwa penati na kucheza kamili kwa muda wote kisha kusawazisha mabao yote, au Yanga kucheza pungufu kwa muda mrefu. Tukio jingine ambalo limevamiwa katika mtandao ni kipa Aishi Salum Manula kuzongwa kila mahala na mashabiki wa Simba wanaosema imetosha. Wanadai Aishi alifungwa kizembe bali alifungwa na Balama Mapinduzi. Mashabiki wa Simba wamemkalia kooni kijicho pembe Aishi Salum Manula, wengi wao hawataki kumuona katika lango lao. Anapodaka vizuri husifiwa, alipofungwa hawa wanamjia juu. Bao la Balama Mapinduzi lilisababisha mashabiki wapige kelele mwishoni mwa mchezo kidai wanamtaka Beno Kakolanya. Aishi na kosa lolote lile bao ya kufungwa makipa wengi David De Gea, David Seaman, Peter Schmeichel, Manuel Neuer na wengine wangeweza kuruhusu bao lile. Kwani asifiwe Balama, lile shuti lake lilikwenda katika nyavu za juu. Mpira ulikuwa na kasi, ulikuwa unakwenda juu. Wapo wanaamini kwamba Aishi alikuwa ametoka mbele, wanataka awe katikati ya mstari. Kama angebaki kwenye mstari asingejisumbua hata kuruka. Kusogea kwake kulimpa faida walau kufuata shuti lile. Ukitoka langoni walau unaweza kulikuta shuti bado halijapaa vyema, ukaupangusa, rudi tena tena tena, ukaangalie tena lile shuti aliyopiga Balama Mapinduzi, ukapeleka mpira mbali, Aishi asingeweza kufika. Nilipo posti bao lile katika akaunti yangu ya YouTube. Wawili waliwahi kutamba katika soka Tanzania, Mbwana Ali Samatta, Emmanuel Ano Liokwi walichangia wakimtetea Aishi. Samatta aliandika mpira ulijaa katika shuti gozi la ng'ombe, naye Okwi aliandika siwezi kumlaumu kipa, shuti lilikuwa zuri sana. Hapo ndipo ilipokuja ugumu wa kumlaumu zaidi Aishi Salum Manula. Wataalamu wenyewe wanajua kwamba kuna wakati wapigaji wanakuwa wazuri zaidi. Bao la pili la Yanga lilitokana na cross kubwa ya Dium Saleh, mpira uliangukia mbali, alikadiria Adium na nguvu ya cross yake ilikuwa kama vile ingekuwa mbele, lakini ilitua nyuma. Mohamed Isa Banka ilimnyima Mohamed Hussein Shabalala kujifunga. Sina hakika Aishi anahusika wapi. Mwisho wa siku naona Aishi hana maisha marefu zaidi Simba. Kwa jinsi wanavyomtazama vibaya, nadhani hata kuwa na raha ya kucheza Simba. Hizi klabu zetu mbili za Kariakoo ndivyo zilivyo. Aishi atacheza mechi 10 vyema, lakini mechi 10 ya 11 akikosea basi gunia lote la misumari linamwangukia. Ndivyo ilivyo kwa klabu hizi. Anahitaji watu wa kumlinda kisaikolojia, vinginevyo atapotea. Katika timu za taifa tayari anaonekana kupotea kwa sasa kutokana na kocha Etienne Ndayiragije anamwamini zaidi Juma Kaseja. Vinginevyo Simba walicheza vyema katika kipindi cha kwanza, Yanga walicheza vyema katika kipindi cha pili, hasa baada ya Balama Mapinduzi kurudisha mchezoni kipindi cha kwanza. Alijiuliza Young Africans walipata nini? Sawa, Simba wana wachezaji wazuri waliokaa pamoja, lakini Young Africans katikati ilikuwa na Balama, Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, Bank Abdulaziz Makame, Papika Mshishimbi walikwama wapi katika kipindi cha kwanza? Hili ni la kujiuliza. Mmoja kati ya pambano langu bora pia kwa kulishuhudia, nitabaki kukiri hilo. Miaka nenda rudi, ilikuwa ni tarehe ya 4 Januari 2020. Nitaiandika kwenye kitabu changu cha historia, moja kati ya pambano zuri sana, comeback ya kizazi, comeback kubwa, moja kati ya pambano lilofanya stabilization kubwa, leta furaha upande wa kwanza, upande wa pili wote wakawa na furaha, lakini mara kadhaa kumekuwa na mrejeo. Sasa tunatazama Mapinduzi, nani kuibuka bingwa? Bingwa mtetezi ni Azam ambaye anakutana na Simba. Nani ataibuka mshindi, lakini nani ataibuka bingwa kunako kombe la Mapinduzi. Mimi naitwa Kevin Novat, nikukaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakie wakati ulio mwema.